Kivuko cha MV Maendeleo chenye gharama ya shilingi bilioni 3.3 kinachofanya kazi eneo la Msanga Mkuu pamoja na kufungua nyumba za shirika la nyumba la taifa NHC zilizogharimu shilingi bilioni 4.9 huko mkoani Mtwara. Mara baada ya kufanya uzinduzi huo, Rais Kikwete amepata nafasi ya kutazama nyumba hizo pamoja na kivuko kwa lengo la kutazama ufanyaji wake wa kazi. Taarifa yake mwandishi wetu Joseph Mpangala inasomwa studio.
Makazi bora kwa kila Mtanzania ndiyo kauli anayoifungua nayo Rais Jakaya Mrisho Kikwete katika uzinduzi huu wa nyumba za shirika la nyumba la taifa NHC.
Lakini kuna kitu ambacho tumekuwa hatufanyi miaka yote. Kuna watu wanapanga kwenye majengo ya ghorofa kama haya, lakini maisha yao yote anakuwa mpangaji. Anaweza kukaa kwenye nyumba hiyo kwa miaka 50. Ndio tukaanzisha ule utaratibu wa unit titles, kwamba hata kwenye majengo ya ghorofa haya mtu unaweza ukauziwa nyumba mojawapo.
Serikali inajivunia kupunguza mzunguko wa zaidi ya dakika 30 hadi 7 na kuona tija katika suala zima la maendeleo kwa wakazi husika.
Kwa hiyo katika ujenzi wa nyumba za bei nafuu kwa mkoa wa Mtwara tumeanzia Masasi, lakini tutaendelea wilaya zote na zile wilaya ambazo zinatupatia ardhi, zinatatua miundombinu na wengine ambao wanaonyesha na hali ya kununua mapema, wao ndio tunawapa pia kipaumbele kikubwa.
Watu walipata shida, wapo watu waliozama kwenye mitumbwi, wanafunzi wapo waliokosa shule, kwa sababu kuzunguka Msanga Mkuu kuja mpaka Mtwara ni karibu kilomita 21, lakini kwa kutumia kivuko hiki ni dakika 7.
Mara baada ya kumaliza kufanya uzinduzi huo, Rais Kikwete alipata nafasi ya kuhutubia wananchi katika uwanja wa Umoja wa Nangwanda Sijaona kwa lengo la kuwaaga na kuwashukuru katika kipindi chote cha uongozi wake.